Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Ndugu Clemence, kwani nichukue nafasi hii kukushukuru kwa kutualika kuishirikisha serikali katika bonanza ambazo hata mwaka jana ulifanya na mwaka huu unaifanya kwa vijana wetu wa shule hizi za msingi, kwa maana ya michezo, bonanza la michezo katika nia ya kuwajenga vijana wetu kifikra na kiakili, lakini kuwajenga vijana wetu katika swala la ukakamavu kwa maana fitness. Ni jambo jema ambalo unalifanya kwa hiki kizazi kipya. Serikali tunatambua juhudi unazofanya, maana si hili tu, na watoto wenyewe wakati wanazungumza kwenye risala yao wamezungumza, mnasaidia katika miundombinu katika maeneo ya shule zetu. Kwa binafsi na kwa niaba ya serikali kushukuru, ni washukuru Jambo Bukoba kwa kuungana na serikali kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha kwamba sera ya elimu inafanikiwa katika maeneo yetu. Hongereni sana Jambo Bukoba. Tunazungumzia bonanza ya michezo. Michezo ni afya. Leo tuna vijana hapa kutoka shule chache, lakini kupitia kwa shule zilizoko hapa, kwa kuwa walimu mpo hapa, mwakilishi wa wazazi upo hapa, mkurugenzi na timu yako mpo hapa. Ni muhimu sana kuweka michezo katika programu zetu. Hivi karibuni kulikuwa na michezo kule, mashindano kule London. Ukiangalia kilichokuwa kinaendelea kule Uingereza, London, kuna michezo ambayo imekuwa inaendelea pale, unashangaa kwa nini Watanzania washiriki. Michezo inaanzia kwa vijana hawa kwa umri wao. Kuna mchezo wa kurusha mizani, kurusha mkuki, high jump, long jump. Ni vema hawa wanaoanza hawa kwa umri wao wakiwa wanafanya michezo kwa kushindana, kuruka viunzi, kurusha mkuki, hata kama ni mdogo, wanaanza tu huko shuleni wakiwa katika umri huu. Inafika wakati wanakuwa mahiri na wanaweza wakashindana katika mashindano makubwa. Kusema hapa kwa kupitia vijana hawa, kupitia bonanza hii ambao wanaiandaa Jambo, iwe fundisho kwetu sisi halmashauri kuwa na mikakati maalum ya uendelezaji wa michezo ambayo kwa kweli baadaye sisi kama taifa tutakuwa tunashiriki. Kila halmashauri kuna afisa michezo, kuna afisa utamaduni. Tujifunze kutoka kwa Jambo Bukoba, kwa sababu vijana hawa wameandaliwa kwa michezo ambayo iko kwenye programu ya Jambo Bukoba, lakini katika halmashauri zetu wana programu gani kwa watoto wa shule za msingi katika michezo ya msingi ambayo baadaye sasa inakuwa ni ajira kwa Bukoba. My friend Mlongo, thank you very much for what you are doing. You are doing a great job. Keep it up. Good.
Bukoba oye! Jambo Bukoba oye! Asante sana. My Swahili kidogo kidogo tu, so I need translation from Dada Vivian. First, I want to say thank you, Ku Deodatus, that you are our ghost of honor today. And thank you for all the visitors who are here to celebrate this day together with us.
Anasema kwanza anashukuru sana kwa mgeni rasmi
Days. Kuna maisha?
Nani anajua moto wa leo?
Kuna maisha? Safi. So this day is especially for you. When we are here, I'm always asking children, students, girls and boys, what are your dreams? If you are a grown-up, what do you want to become? And some say, I want to become a teacher. Mimi ninapenda pilot, or a businesswoman, or a policewoman, or a soldier, or driving a boat. And when we had this earthquake here, I was so touched, and I thought that maybe some of you will lose the faith that they can achieve their goals. So the reason for this festival today is Kuna Maisha. Safi sana. This is the idea of our festival today. It's for you, and I welcome you very warmly to celebrate with us today. Please.
Anasema leo ni siku muhimu sana kwenu kwa sababu akiwa hapa siku zote anauliza wanafunzi, ndoto zenu mnataka kuwa nani? Wengine wanamjibu nataka kuwa rubani, wengine nataka kuwa polisi, wengine nataka kuwa mwalimu. Lakini baada ya kutokea tetemeko ameguswa sana, ndio maana leo hii anawahimiza wanafunzi kwamba waweke ndoto zao ili waweze kuzifikia, na anawakaribisha wote katika shughuli ya leo. Karibuni sana.
So finally, I want to say thank you to the teachers who attended the workshop and who trained the Jambo Bukoba Games with you. And I want to thank my team. First, there is Dada Beatrice, who is responsible for this festival today and for our further project for the earthquake. But I want to thank the complete Jambo Bukoba team, because only with their engagement, motivation, it was possible to create such a beautiful event. So asante sana, nashukuru sana, and wakora.
Anasema asanteni sana walimu kwa kuweza kuwafundisha wanafunzi michezo ya Jambo. Vile vile anawashukuru sana wafanyakazi wote na timu nzima ya Jambo Bukoba kwa kuweza kuandaa shughuli nzima ya leo. Asanteni sana.
We have a very special surprise for every school. The idea is, today, if we leave this place, everybody should be a winner. So together with this team, we had the idea to support every school with a school building project. And the amount of money will be 5 million Tanzanian shillings. So every school will receive a budget of 5 million Tanzanian shilling for a school building infrastructure.
And this is done by this beautiful team. So I say hongera to the team, and I also say hongera sana for the great support
of this region, of this district. So I start here. Shukran. Asante sana. Thank you. Asante sana. Thank you. Thank you. Thank you.
Thank you. You need to.
We! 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 Sasa tumeandaa surprise kwenu. Siku ya leo shule zote 10 tunaondoka kama washindi. Piga kelele! Kila shule itapata kiasi cha milioni 5 kwa ajili ya ukarabati.
Naitwa Beatrice Mbehoma, ni meneja mradi wa Jambo Bukoba, na pia sana sana nimekuwa nikilishughulikia jukumu hili la tetemeko ambalo bonanza hili tumeliandaa, laitwa bonanza la tetemeko, likiwa na kauli mbiu kwamba kuna maisha baada ya tetemeko. Shule ambazo zimealikwa kushiriki kwenye bonanza hili ni shule ambazo zimeathirika na tetemeko, zilibomoka miundombinu yake kama vyoo, madarasa, matenki ya maji. Hicho ndio tulichokiangalia kwamba tuchague hizo shule ambazo ziliathirika zaidi tuanze nayo. Kwa hiyo cha kwanza tulialika walimu wa michezo na tukawapa mafunzo jinsi ya kujifunza michezo ambayo itasaidia watoto kurudi katika hali yao ya kawaida, sana sana kurudisha furaha ya mtoto. Na tuliona hayo baada ya watoto kushiriki michezo hiyo, na watoto walitengeneza furaha yao kwa sababu watoto walianza kurudi shuleni, watoto waliona kwamba kuna maisha baadaye. Kwa hiyo michezo ile iliwasaidia sana na watoto walirudi katika hali yao ya kawaida. Shule zilizoshiriki ilikuwa ni Byandilima, Katoju, Kitendaguro, Kaishaza, Nyamkazi, Nyakato, Zamzam, Bugambakamo, Mugiza Mseto na Bieya. Hizo ndio shule 10 ambazo zimeshiriki katika bonanza letu siku ya leo. Na pia katika bonanza hilo kila mtoto ilikuwa ni surprise, lakini kwa sababu mchezo imeisha tunaisema watoto wote ambao walishiriki katika mchezo hiyo walipata zawadi ya milioni 5 kila shule, ambayo milioni 5 hiyo itatumika kurekebisha miundombinu ya shule kulingana na athari zilizotokea katika shule. Kwa hiyo tutarudi shuleni kuongea na kamati ya shule kuangalia ni mradi gani ambao zaidi urekebishwe, na ukisharekebishwa mradi huu sasa itakuwa milioni 5 hiyo ilikuwa imefanya kazi yake halisi. Kitu ambacho naweza kuambia, fedha hizo zitumike vizuri kwa sababu lengo kuu ilikuwa ni kurudisha miundombinu na kurekebisha miundombinu ya watoto. Kwa hiyo tutakachokiomba, tutaomba baada ya kuongea na kamati ya shule na walimu wakuu na walimu wa michezo na tukakubaliana ni mradi upi ambao unatakiwa urekebishwe zaidi. Tunaomba fedha hizo zitumike vizuri kwa ajili ya kurekebisha mazingira, kwa sababu utakaporekebisha mazingira ya shule, ina maana utamfanya mtoto awe kwenye mazingira mazuri ya kusoma. Kwa hiyo tunaomba fedha hizo zitumike vizuri kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu iliyoharibika. Tutakachoangalia ni kile kitu ambacho kiliathirika kikamdhuru mtoto. Kwa hiyo tutakachokazania sana liwe darasa au choo ambacho kimeharibika kutokana na tetemeko. Kwa hiyo tutaangalia miundombinu ambayo iliharibika kutokana na tetemeko, ndio milioni 5 hizo zitakazotumika kurekebisha miundombinu hiyo. Mimi kama mwandaaji wa shughuli nzima pamoja na timu nzima ya Jambo Bukoba, ningependa kuwaambia watoto kwamba kuna maisha baada ya tetemeko, kwamba tetemeko limetokea, limetudhuru, limetuathiri sana, lakini mitihani iko pale pale, masomo yako pale pale, maisha yako pale pale. Kwa hiyo tuchukulie kama ni changamoto, tuchukulie, turudishe hali zetu kwenye hali za kawaida. Tujitahidi, hatuwezi kusahau najua, lakini tujitahidi kurudi kwenye hali ya kawaida, tuendelee kama watoto. Mitihani haitabadilika, itabaki pale pale, shule itabaki pale pale. Kwa hiyo tuchukulie ni hali imepita na sasa hivi tunaendelea na maisha mengine. Kwa kweli tunafurahi sana kwa sababu tunavyoandaa shughuli alafu kiongozi wetu mkubwa ambaye ni mwanzilishi Bwana Clemence Mulokozi anakuwepo katika tukio hilo, inapendeza, inafurahisha. Kwa hiyo tunafurahi sana, tunamkaribisha. Tanzania ni nchi yake, wa Tanzania tunampenda kwa sababu anatusaidia mambo mengi, anatusaidia kurudisha miundombinu, anasaidia kurudisha furaha ya watoto. Kwa hiyo tunamkaribisha sana sana sana, tumefurahi sana kuwa naye pamoja.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.